Naam, tupo hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa kushuhudia kombe la Azam Federation Cup ikiwa ni raundi ya tatu ambapo wenyeji Young Africans wakiwalika Ihefu. Na jana tumeshuhudia mtanange wa Simba ambapo alikichapa na JKT Tanzania na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kusonga hatua inayofuata. Siku hii ya leo tupo hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, wenyeji Yanga wakiwakaribisha Ihefu. Hili ni kombe la shirikisho la Azam, I mean Azam Federation Cup. Na moja kwa moja kabla sija kupeleka uwanjani kuona yaliyojiri, ni kusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa umefanya jambo la maana na jambo la msingi kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Na kupitisha katika vikosi vya timu vyote mbili kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo, tukianza na kikosi cha Yanga ambacho kinaanza dhidi ya Ihefu. Namba 1 ni Djigui Diarra, namba 2 Shabani Juma, lakini pia amepewa nafasi nyingine Bryson David, lakini pia namuona Mwamnyeto Bangala, namuona Mauya, lakini pia Khalid Aucho Moloko kapewa nafasi nyingine, Saido Ntibazonkiza yupo ndani kukisakata dhidi ya Ihefu, lakini pia namuona Faridi Musa akapewa chance kwa siku ya leo, na kwa siku hii leo anamaliza Makambo Heritier. Ni kikosi cha Yanga ambapo kinamaliziwa na Makambo mzee wa kuwajaza akiwa ameanza katika kikosi hiki dhidi ya Ihefu, ikiwa ni kombe la shirikisho la Azam Federation Cup. Lakini kwa upande wa substitution namuona Johola, namuona Dickson Job, Yasin Mustafa, Shaibu Ninja, Paul Godfrey Adiun, lakini mimi namuona Mukoko Tonombe, Ticha, namuona Faisali Salum vile vile na Kaseke. Na hicho ndicho kikosi cha Yanga dhidi ya Ihefu kwa siku hii ya leo. Tuangazie kikosi cha Ihefu dhidi ya Yanga kwa siku ya leo. Namba 1 ni Luhamba, namba 2 Kigozi, lakini pia namuona Ubwa Onditi Mwambinga, lakini pia Mgaya Urembo, namuona Mkangala, lakini pia Mjwa Hukwi pamoja na Hamisi captain huyu ya timu ya Ihefu. Pia namuona Luta pamoja na kocha wao Zuberi Katwila ndiye anasimamia kwa siku hii ya leo akiwa ni kocha mkuu wa Ihefu FC. Na substitution katika upande wa Ihefu kuna Oseja, lakini pia Mwarupani, Mwasapili Ali, lakini pia Msangati Kitenga, Kinyozi, Sinchimba pamoja na Lote. Hicho ndicho kikosi cha Ihefu ambacho kitaivaa Yanga Africans, timu ya wananchi, katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Tupo hapa kwa ajili ya kukushuhudia mtanange huu na tutakuletea matangazo ya moja kwa moja kuhakikisha kuwa hukosi chochote kinachoendelea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kwa siku hii ya leo. Tafadhali ungana nasi kwa kubonyeza alama ya kengele, na kama ukisha subscribe utakuwa kwanza kupata taarifa na matukio yote yatakayoendelea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Tunarudi hivi punde kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Tafadhali baki nasi.